Katika jina la Bwana. Ndugu mpenzi msikilizaji wa Redio Baraka FM, Mungu wa mbinguni akubariki sana kwa kuchukua muda wako, muda unasahihi kuacha kazi zako kusikiliza neno la Mungu. Lakini Mungu akubariki sana wewe mpenzi msikilizaji ambaye umekuwa ukifuatilia mafundisho ya neno la Mungu kupitia peji zangu za Instagram, Facebook na YouTube. Mungu akubariki. Kwa wale ambao wananisikia kwa mara ya kwanza siku ya leo, naitwa Pastor Esther Samuel. Kila wakati, kila siku tunakutana mida ya saa 9:30 kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu kwa ufupi. Ni wakati mwingine, saa nyingine imempendeza Mungu siku ya leo pia tuweze kujifunza neno lake kwa ufupi. Leo nitakuwa na somo ambalo linasema nini maana ya imani? Nini maana ya imani? Kwa muda mfupi sana tutatumia kujifunza neno la Mungu, na Mungu wa mbinguni atatusaidia kulielewa na kuleta mabadiliko kwenye maisha yetu. Ngoja niombe kwa ajili ya neno la Bwana. Baba, katika jina la Yesu, sifa na utukufu ni vyako Mungu unayetawala juu ya vyote, juu ya miungu yote. Asante Bwana kwa ajili ya watoto wako, muda una sahihi. Wameacha kazi zako Jehova, wameacha kazi zao Jehova Shama na kuweza kusikia neno lako. Ninaomba Bwana nguvu ya Roho Mtakatifu ikapate kuwakalia Bwana, usiwapungukie. Kila ambaye atasikia ambaye alikata tamaa akapate kusimama tena. Kila ambaye alikuwa anaona giza, mwanga wako wa kimbingu e Bwana ukapate kumkalia. Ambaye alikosa tumaini akapate tumaini. Katika jina la Yesu Kristo ninanyenyekea mtumishi wako e Bwana, ninaomba tumia kinywa changu kama chombo, ninene yale yanayokupendeza na sio yale yanayonipendeza, ili jina lako liendelee kutukuzwa na kuinuliwa milele yote, unayetawala duniani na mbinguni. Baba, katika jina la Yesu ninaalika uwepo wako na utisho wako wa kimbingu ukapate kuzingira watoto wako, ni katika jina la Yesu, amen. Tutakuwa na somo ambalo linasema nini maana ya imani? Nini maana ya imani? Kwa ufupi sana, ukisoma katika Warumi 10 mstari wa 17, neno la Mungu linasema basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Amen, watoto wa Mungu. Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Nataka niseme kitu kimoja siku ya leo. Vile ulivyo leo, yale ambayo unayaishi leo ni matokeo ya watu waliokuzunguka. Ni matokeo ya kile unachokiamini kila siku. Kuna watu ambao wameharibikiwa kimaisha kwa sababu mahali walipopanga, mahali walipojenga, hawajawahi kusikia habari njema zaidi ya kusikia matusi, zaidi ya kusikia watu wanasema mwanamume ni mbwa. Yaani mtu alikuwa na ndoa yake vizuri kabisa, walikuwa wanaheshimiana na mume wake wanapendana, lakini baada ya kukaa na majirani ambao wamemzunguka wanasema mwanamume ni mbwa, wanamume wote siku hizi wanachepuka, hamna mwanamume mwaminifu. Amejikuta kwenye ndoa yake ameshusha heshima kwa mume na anamuona mume mtu wa kawaida. Lakini muda una saa nyingi kuna Roho wa Mungu ananishuhudia kwamba kuna mtu ambaye ameondoka kwenye ndoa yake kwa sababu tu aliambiwa, yani hakushuhudia kwa macho yake, aliambiwa. Nazungumzia kuhusu imani. Aliambiwa na watu, aliambiwa na wifi, na mawifi, aliambiwa na wakwe zake kwamba huyu mwanamume ana mwanamke fulani. Kwa hiyo akaamua kubeba vilago vyake akaondoka. Yani amevunja ndoa kwa sababu alisikia neno. Naongea nguvu ya imani. Naongea nini maana ya imani? Amen, watoto wa Mungu. Kuna mwingine ambaye waliingia kwenye uchumba vizuri, wakatangaza kanisani kabisa, lakini akamwacha mchumba wake kwa sababu tu amesikia yule mchumba ana mtu mwingine, kwa hiyo uchumba ukavunjika. Kuna mtu ambaye ametapeliwa kwa sababu aliambiwa kwamba ukiwekeza kwenye eneo hili utapata faida 1 2 3. Baada ya kusikia akaamini, akawekeza, akaja kujikuta baadaye kabisa kwamba wale watu walikuwa sio wafanyabiashara, walikuwa ni matapeli. Kwa hiyo haujatapeliwa mpaka umeambiwa ukaamini. Nazungumzia nini maana ya imani? Kuna mtu ambaye amefilisika kibiashara, aliaminishwa na mtu kwamba ukienda kwa mganga fulani utapata dawa ambazo utaweka kwenye biashara yako utafanikiwa. Lakini baada ya kuamini na kuchukua hatua kwenda kwa yule mganga kuchukua zile dawa kuziweka dukani kwake, kilichotokea sio mafanikio, biashara yake imekufa. Nini maana ya imani? Yani alisikia akaamini, alafu akatenda. Kuna mwingine kaacha mke wake ni mzuri tu, ni kwa sababu ameambiwa ule ukoo kuna 1 2 3, kaamua kumwacha yule mwanamke. Kwa nini? Imani huja kwa kusikia. Amen, watoto wa Mungu. Haiji kwa imani huja kwa kusikia. Lakini neno la Mungu linatuambia siku ya leo katika Warumi 10 mstari wa 17, anasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Hatuambiwi kwamba imani chanzo chake ni kusikia. Kuna huko kusikia huja kwa neno la mama, huja kwa neno la baba, huja kwa neno la wazazi, huja kwa neno la mume au mke, huja kwa neno la mkurugenzi, huja kwa neno la rais wa nchi, huja kwa neno la mtu fulani. Mungu anatuambia kwamba huja kwa neno la Kristo.
Watu wengi sana ambao wameharibikiwa hadi kwenye maeneo ya kazi kwa sababu tu walisikia. Kuna mtu umefukuzwa kazi kwa sababu bosi wako alisikia. Haijalishi ni kweli au uongo, alisikia tu. Watu walimwambia kwamba huyu ana tabia 1 2 3, huyu ni mwizi na hajashuhudia, lakini tu kwa sababu alisikia ukafukuzwa kazi. Saizi hapo ulipo umefukuzwa kazi, umeachana na mume wako, umeachana na mke wako, ni kwa sababu ulisikia. Unaendelea kuwa maskini ni kwa sababu kwenye familia yako umesikia kwamba kwenye familia yako watu huwaga hawafanikiwi mpaka waende kwa waganga, hawafanikiwi mpaka waende kwenye matambiko. Kwa hiyo umesikia na ndo unaishi hicho mpaka leo. Kwa hiyo kile ambacho unakiishi leo, kile ambacho kinatokea leo kwenye maisha yako ni kile ulichokisikia kikakujengea imani. Kumbuka kwamba ninafundisha nini maana ya imani, na hapa leo ninasimama kukufundisha wewe ni kwa sababu matokeo ya kile nilichokisikia na kukiamini. Nilisikia neno la Mungu na nikaamini. Nilisikia kwamba Mungu anasema wewe ni mtumishi, nikaamini. Ndicho hicho ninakiishi leo. Kwa hiyo vile ulivyo, usimlaumu Mungu kwamba kwa nini mimi naishi vipi. Ni matokeo ya kile ambacho unakisikia kila siku na kukiamini. Kwa hiyo sasa haijalishi mazingira ambayo unaishi yanakupinga kiasi gani. Ikiwa neno la Mungu linasema kwamba imani chanzo chake ni kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo, omba Mungu akupe marafiki ambao wanaijua kweli ya Mungu, ambayo watakujenga katika misingi ya kimungu, nawe utaweza kustawi na kubadilisha ule mtazamo wako. Yaani hautakaa ubadilike kwenye eneo lolote kama hautaanza kusikia neno la Mungu. Amen, watoto wa Mungu. Hakuna namna ndoa yako itakuwa vizuri kama Mungu hajakupatia mtu sahihi kupitia neno lake ambaye atakuwa anaishi tofauti na wale ambao wamezoea kusema wanaume wote ni mbwa, wanaume wote wanasaliti, wanawake wana tabia fulani. Hakuna kitu kitabadilika mpaka umebadilisha marafiki ambao unaambatana nao. Kwa hiyo ninakusihi katika jina la Yesu mwana wa Mungu, ikiwa neno la Mungu linasema imani chanzo chake ni kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo, siku ya leo tafuta marafiki ambao wana imani ya kimungu, ambao watakufundisha neno la Mungu, kwa sababu imani ni kuishi tofauti na uhalisia unavyosema. Madaktari wamesema kwamba uo ugonjwa uliokuwa nao hautapona, utakufa. Lakini neno la Mungu linasemaje? Kwamba kwa kupigwa kwake Yesu sisi tuliponywa. Kwa hiyo siishi kama madaktari wanavyosema, ninaishi sawasawa na neno la Mungu linavyosema, kwa sababu imani chanzo chake ni kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Watu wananiambia mimi ni maskini, lakini Biblia inaniambia kwamba fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Kwa hiyo imani ni kuishi tofauti na uhalisia unavyosema. Ni sawa na watu ambao wanaenda kwa mganga kwamba amefeli, amefika mwisho, lakini yule mtu anasikia kwamba kuna mganga fulani ukienda utafanikiwa. Kwa hiyo anaanza kuamini kwanza, alafu baadaye anaenda, na ndipo linakuwa lile jambo sawa na alivyoamini. Kwa hiyo neno la Mungu pia vivyo hivyo, unaanza kwanza kwa kusikia na kuchukua hatua, ndipo linakuwa halisi kwenye maisha yako. Ameni, watoto wa Mungu. Anza kutafuta kanisa ambalo linahubiri kweli ya Mungu ili maisha yako yabadilike. Lakini ukiendelea kukaa hapa hapo, unaambatana na marafiki ambao kila siku wanatukana matusi, kila siku wanakukatisha tamaa. Yaani kuna binti ambaye mpaka saizi hatamani tena kuolewa, ni kwa sababu alijengewa imani juu ya jambo fulani, na alipoona kuna tofauti imetokea akasema kuanzia leo mimi sitakaa niolewe, kwa sababu kasikia wanaume wote ni mbwa, na kutokana na yale ambayo alitendewa kutokana alifanya bila kumshirikisha Mungu. Kwa hiyo yalipomkuta anaona kama wanaume wote ni mbwa na wanaume wote ni sawa, hatamani kabisa kuingia kwenye ndoa. Kuna kijana ambaye hatamani kabisa kuoa, anaona mabinti wote ni kuwachezea, kutokana alisikia jambo fulani kwamba wanawake wana tabia fulani. Kwa hiyo amejengewa hiyo imani mpaka leo hatamani kabisa kuoa, lakini ni matokeo ya kile anachokisikia. Biblia inatuambia imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Anza kubadilisha leo namna ya kusikia. Tafuta watu wenye hofu ya Mungu, uanze kusikia habari za Mungu, uanze kusikia kufanikiwa, uanze kusikia ushindi, uanze kusikia baraka. Tafuta kanisa ambalo linahubiri kweli ya Mungu, nawe kama ari hapo ambapo ni sahihi, nawe maisha yako yatabadilika. Lakini kabla haujafanya haya maamuzi, hamna kitu kitakuwa kwenye maisha yako, hamna kitu kitakuwa kwenye ndoa, hamna kitu kitakuwa kwenye biashara, hamna kitu kitakuwa kwenye uchumba wako. Wengine wamevunja uchumba ni kwa sababu walisikia kwamba ukitaka mwanamume akuoe basi lazima umkabidhi utu wako, lakini ile siku walipomkabidhi ule utu wake, ile thamani yake, Biblia inasema kwamba mwanamke ni kibali. Alipomkabidhi mwanamume kibali kabla ya ndoa, ndipo uchumba ulivunjika. Ndipo mahusiano yalikatika. Lakini katika hii Yakobo sura ya 2 mstari wa 17 hadi 26, mimi nitasoma 17 na 26, itakusaidia hii mwana wa Mungu.
Neno la Mungu linasema Yakobo 2 mstari wa 17, nitasoma na 26, unaweza kuanzia 17 mpaka 26. Anasema vivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo imekufa nafsini mwake. Vivyo hivyo na imani isipokuwa na matendo imekufa nafsini mwake. 26 anasema maana kama vile pasipo roho umekufa, vivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa. Kwa hiyo siku ya leo unaposikia hili neno, mtumishi wa Mungu anasema, sio mimi, ni Mungu anasema na maisha yako. Anza kuchukua hatua. Tafuta marafiki ni wema, usiambatane na marafiki majambazi, nao utakuwa jambazi, kwa sababu watakupandia mbegu ya maneno ambayo baadaye itajenga imani na itaharibu maisha yako. Tafuta kanisa ambalo linahubiri kweli ya Mungu. Tafuta, pata muda wa kusoma neno la Mungu kila siku ili ujijenge katika kusikia neno la Mungu. Huja kwa kusikia neno la Mungu na sio kuja kwa ajili ya kusikia maneno ya wanadamu. Mungu akubariki sana. Ni mimi Pastor Esther Samuel, napatikana katika kanisa la EAGT Inyala, Mbeya, Tanzania, kwa mchungaji Japhet Linga. Kwa maombi na maombezi au msaada wa kiroho nitafute kwa simu namba 0768643036, na Mungu wa mbinguni akubariki. Nitumie ujumbe mfupi wa maneno kwa ambaye unahitaji msaada wa kiroho, unahitaji kufika kanisani, ndami nitakupigia, nitumie tafadhali, nipigie. Mungu wa mbinguni atakuhudumia. Tunakutana kila siku hapa mahali Baraka FM kuanzia saa 9:30. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Tutakutana siku ya kesho Ijumaa. Mbarikiwe na Mungu. Amen.